Na mtazamaji, muungano wa maaskofu na makasisi katika kaunti ya Samburu wakiongozwa na askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Samburu David Lebarlea wamevunja kimya chao na kuirai serikali kusitisha ukandamizaji wa uhuru wa wanahabari sawa na kuwataka wanahabari kuwajibika katika utendakazi wao. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Maandamano ya wanahabari yanapozidi kurindima katika miji mbalimbali humu nchini, wanahabari wakijitokeza mijini na barabarani kuishinikiza serikali kuhakikisha kwamba haitilafii uhuru wa wanahabari. Maaskofu na makasisi katika kaunti ya Samburu, wakiwemo maaskofu kutoka maeneo mbalimbali nchini hadi taifa la Uganda, wote wameungama kwa pamoja na kuweza kukashifu dhulma dhidi ya wanahabari na ukandamizaji wa uhuru wa wanahabari.
Media fraternity are disturbed and they are offended because there was an attack to the media. We also say that's wrong, and the media is a very important stakeholder or a very important institution in informing Kenyans what is happening within our country. They should be given their space. Also, the media also be objective in your reporting.
Wanahabari ni vyema wakapatiwa nafasi yao ya kutangaza katika uhuru wao, pia wakatangaza katika njia iko na maadili mema bila kuegemea sehemu yoyote, ili basi wasije wakafurugana na serikali.
So media houses wako na jukumu, na ningeomba pia media houses wakati wanapo report waweze kureport pia mambo vile ilivyo, si kwamba wanaficha ama si kwamba ati wana exaggerate vile mambo iko.
I think the government should just let the media to do its work because the media is just doing its work to report. So wachaneni na media tafadhali.
Shinikizo hizi zinapozidishwa, vile vile makasisi hao na maaskofu wamesema ni wakati mwafaka kwa taifa kukumbatia mazungumzo ya kitaifa ili kuona kuwa kijoto hiki cha kisiasa kinaweza kuzimwa.
We in Uganda have watched with great concern what's happening in Kenya. We look at what's going on and we have emphasized prayer and capacity building. We need to pray because there are no easy solutions. The Gen Zs have a very strong point. The leadership is engaging, but we can see that there is a need for God's intervention.
There is nothing impossible with God. And therefore ni vizuri tuombee nchi yetu, kwa maana kuna mambo mengine hatutaweza, lakini Mungu anaweza yote. Tunaamini nchi yetu itakuwa na amani.
Ours is to request the government to continue offering the space for discussion, for dialogue among various parties.
Maandamano haya yanajiri siku chache baada ya Rais William Ruto siku ya Jumapili kuwataka wanahabari kuwajibikia matendo yao. Hata hivyo, vitisho vimezidi kushamiri dhidi ya wanahabari na mashirika mbalimbali ya habari. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.